Ngongo, mambo vipi babu?
Fresh kama kawa, kama kawaida.
Poa, vipi harakati? Vipi mishe?
Safi kabisa.
Naona upo kijana wangu.
Mimi nipo.
Au sio?
Kwa mshikaji wangu, wewe umetoka hapa toka kitambo, shani. Alafu ulivyotoka hapo hukuaga. Umeelewa? Ukusema kwamba unaenda wapi. Na umerudi hapa umeweza kumwaga pesa kwa washikaji, ushanielewa? Nimekutana na skama pale anaanza kunisalandia. Ananiambia mara wewe dogo una dola nini na nini, amekuja doni hapa nini na nini kutoka huko, oh mara ile kaenda karudi, nikasema sio swala. Kwa kuwa mshikaji wangu umejitokeza hapa na umefika toka kitambo hapa, alafu mimi hujanitafuta. Leo ndio umekuta mawengo na nitafuta. Au kwa na mishe gani?
Da, ndugu yangu, kwanza nikuombe radhi. Unajua ile ile wanangu. Nilivyotoka hapa ndio sijakupanga kwamba ndugu yangu mimi naingia hivi na niliporudi sijakutafuta tena. Hilo ndugu yangu una haki ya kunikanya na la kuninyali mwanangu. Ila asema kimazingira, unajua sisi wauni si ndo kama vile harakati zinakuwa mguu nje mguu ndani mwanangu. Sema sio swala. Yule dogo janja mimi nilimuelekeza misondo fulani afu alianza kunichenjia. Sasa kimazingira kwa wewe mwanangu ndo unakuwaga fresh ila sio kwa kunipanikia hivyo jamangu.
Sema mimi nimemind kwa ulichokifanya mimi nimemind, ushanielewa? Yaani hapo kimazingira bibi mimi unaweza kwenda kuniona mimi afu unafuatia makaweko mengine, ushanielewa? Sasa unanielewa, unaelewa. Mango nchela kibao mara ilienda ikarudi. Kwa hiyo mimi nipe information ile kwa uhakika hapa mimi nikuelewa nafanya vipi, nafanya nini.
Umekula leo ndugu yangu?
Sijala mwanangu hapa mimi hapa kinenge kwa mwanangu kinanikokota kweli kweli ujue.
Da. Sema ndugu yangu ndo hivyo. Sasa afu mbona upo kinyonge sana afu ndipo nilipofika hapa maskani au ndo umemind kuswili hapa swala?
Sema nini mwanangu mimi nimechafuka toka kitambo sana, ushanielewa? Sababu pale ninapokaa pale bi mkubwa mwenyewe amekunya, ushanielewa? Anaanza kunisalandia wewe mara kwa nini kaenda ikarudi, kwa hiyo sio swala sana. Kwa hiyo mwanangu uliofika mimi utaniokoa kila kitu, ushanielewa?
Ah, bi mkubwa mwanangu amekunya nini tena?
Amekunya mwanangu amenyea misingi, ushanielewa? Sema niso katika vitu vya hapa harakati za hapa na pale, kuna kiasi fulani hapa tulikipata nini?
Eh.
Kwa hiyo kitolea macho kile kiasi, ushanielewa? Sasa mimi mtoto wa rodi.
Ah, mwanangu au sio? Sasa ndugu yangu sikiliza, huyo bi mkubwa atakufelisha na wewe ulipo hapo sasa mtoto mkubwa. Huwezi kukaa na madingi muda wote sasa, si ndivyo? Ninachokupanga ndugu yangu, mimi ndo kama hivi nimeingia japo sijakutafuta wewe. Nilianza kunitafuta yule chula mwanangu, mission nimempangilia, afu anakuja kuniletea mambo yasiyoeleweka. Kumbe amekuisha kukutana naye.
Nilikutana naye tena, nilikutana naye kabla tujasemana za kunicheka, ushanielewa? Ananicheka hata kuchukulia mimi mavi.
Sasa sikiliza ndugu yangu, yule Mbugila, yule ndogoto nimempa mimi, yeye hawezi kuconvince wewe kwamba anaona mimi nimempa dola afu na wewe anaanza kukucheka na kucheka nini. Mimi nawe ndo kitu kimoja ndugu yangu, yule dola sio chao tu. Ila sikiliza, issue kubwa mimi nitalibadilisha. Mimi ndo nimeingia hivi kijijini hapa.
Ila sio swala tili tala, fanya kitu kiwe kitu.
Ah, ndugu yangu sikiliza. Migoto ambazo nazifanya huko mjini mwanangu unapita nazo bangi. Bangi ambazo ndo napita nazo huko mjini. Sasa mimi nataka nikuchukue kama ndugu yangu tukaishi ghetto kule pamoja afu mzunguko wote unakuwa unyama. Au unasemaje ndugu yangu?
Hilo mwanangu ndio safi, hiyo ndio michongo.
Au sio? Hilo mimi nakubali ndugu. Una simu hapo ulipo?
Mimi sina tambo, nafanya kuishiishi tu, sina simu.
Mwanangu unakuaga kama mwewe tu, ukiibuka huyu hapa, ukiibuka huyu hapa.
Show kali.
Au sio? Una mishuba hapo mwanangu?
Mwanangu hapa mimi sina vidudu wala nini, yaani hapa nipo mimi kafyaka tu mshamba mshamba mmoja.
Ah, mwanangu sadari kinyonge maskani hapa vipi?
Kama kawa.
Ah, halo. Ndugu yangu nimekuwa na kitambo sana.
Sana tena mimi leo ngoja ameingia hapa mwanangu, mimi nashukuru kwa kila kitu ataniokoa. Naona leta swaga kama hapa mimi nakukubali, ushanielewa.
Aha.
Soma kaiko wengine anaweza kunisalandia mitaani na nini, lakini sio swala. Fanya kitu kiwe kitu, tuingie mitaani, tupige business, mambo yaendelee.
Ah, ndugu yangu hilo limeisha kwa sasa hivi unavyoniangalia mimi Mnyamwezi sasa hivi nimekuja hapa.
Kwanza mwanangu kidudu tambo kama hivyo nini.
Unaona? Na microphone kama hizi. Ndugu yangu nikifika wewe, issue kila kitu kinaisha mwanangu. Haya mambo madogo tu.
Basi hilo halina shida. Hilo fresh.
Ndugu ninachokuambia ndugu yangu kukaza.
Tunapambania gesi.
Kukaza yani kwenye wanaume mwanangu, unapiga goto za ajabu wewe unafanya pale kitu ambacho kinachoeleweka. So unakuja pale unatoka hapa bush unaingia mjini kule unaanza kuniletea ngwai ngwai zisizoeleweka mwanangu. Tuna maindiana mjini kule kule huku kinakuja kiwiliwili kwako.
Sema hilo sio swala. Kwanza niangalie tu juu mpaka chini niko vipi, mtu wa design gani? Yaani hapa gua hela mguu peponi.
Ah, ndugu yangu nimekuelewa hilo swala. Na ulivyo hivyo mwanangu, mwanangu sasa hivi umezidi. Life limekukazia mwanangu, sio poa.
Yaani mimi wangu mimi naishi kwa shida, kwa washikaji mko town kunapiga mishe za nani huko za haramu haramu afu mnapata dola nini?
Ah, mwanangu goto mnyingi mwanangu unaishi nazo mjini huko afu mwanangu zinakuwa ile zinaisha mwanangu.
Basi hilo halina shida.
Ah.
Hilo halina shida. Mimi napambania, mimi hakuna kitu kinachonishinda duniani.
Na mimi ndo maana nikasema ngoja kwanza nitafute yule jamaa wangu Ngongo yule au machula wengine nimwangalia kila nikimuelekeza ananiambia ah, mwanangu mimi mishe za bangi siziwezi, mishe za nikamwambia sasa ndugu yangu unafanya nini ukata mauno ghetto huko au?
Sasa hilo mwanangu tatizo hilo nalo. Sasa unielewa? Hilo tatizo. Sasa kwa mazingira uje hapa hujafeli, hapa umefika, umefika kweli. Chuma chuma.
Sasa ndugu yangu mimi hapa ninachokiona Tuongozane kwanza maskani ukapate msosi, najua hapo hujakula, si ndivyo?
Na mwanangu inanikokota kweli kweli.
Na bi mkubwa amekunyali kama hivyo ndugu yangu.
Ameninyea.
Ah, mavi mwanangu. Sasa sikiliza, sisi tuende zetu kwanza geto, tukapiga maskani, kesho asubuhi ile sisi tunaingia mjini mwanangu.
Basi bado na shida tili sana.
Kucha mwanangu cha ukuche iko.
Hey kijana,
Cha ukucha mwanangu cha ukuche iko. Unasemaje babu?
bila shaka ni Mwanga Boy.
Ni mimi hapa zeni. Unasemaje?
Kijana, taarifa zako ninazo sana juu ya kunichafua mimi.
Kuhusu vipi?
Kijana, angalia namna ya watu unaowataja katika maisha yako, kwa sababu si kila mtu unayemtaja ukamuona ni mtu wa kawaida. Taarifa zako nimeanza kuzipata toka kitambo sana, lakini sikuhitaji kukufanyia jambo lolote lile, na si kama siwezi, naweza kukufanyia lolote lile chini ya ardhi,
Rudia tena kauli yako, unaweza kufanya?
na uwezo wa kukufanyia jambo lolote lile chini ya ardhi.
Ndugu yangu mbona unanifurahisha? Unanitisha mimi wewe? Una uwezo gani wa kuniconfuse mimi kuonekana wewe unaweza kunifanyia kitu cha ajabu mimi? Kwa hiyo nililo kuongelea mada la ajabu. Wewe ndugu yangu Freemason umeshamaanika ndugu yangu. Kwa nini usitafute njia zingine alafu mnakuja mnatusema kama sisi wao Mwango Boy sasa hivi anakula bangi, anakula bangi. Mimi bangi ndo ambayo inanibless mimi, napata pesa kupitia hiki. Sasa ni una ajabu gani mimi kuelekeza wewe kwamba Freemason? Je, inawezekana sio kuwasaidia watu wengine kwamba waingie kwako wewe? Alafu unani mind nini sasa?
Kijana, usipende kuzungumza vitu ambavyo vifahamu. Sisi ni watu ambao tunafanya vitu ambavyo wewe pia uvifahamu.
Na mimi nafanya goto nyingi mjini huko afu wewe huwezi kuzifahamu mimi nafanya issue gani.
Nadhani hii sura hujawahi kuiona ndani ya macho yako.
Ila ninavyokujaji kwamba unasikia tu kwamba mtaani kwamba mimi nakuja.
Unajidanganya sana kijana. Nakupa onyo, kama utaendelea kufuatilia mambo yetu na kuendelea kutuchanganya na kutuchafua, utakwenda chini.
Ndugu yangu unachekesha.
Na kama unaona naamini nachekesha, basi endelea na hayo maneno yako ya kuendelea kutuchafua sisi. Dunia tumeikamata hapa.
Ndugu yangu unajisumbua.
Wewe ni mtoto mdogo sana.
Unajisumbua, huwezi kunifanya kitu chochote wewe.
Maadamu sisi utufahamu ni akina nani. Endelea.
Wewe shongine, wewe sio shekinda ndugu yangu. Siwezi kukufahamu kivipi? Wewe Freemason ni mkubwa na wewe lazima uingie chini mwanangu. Hizo pigo unazofanya sizo.
Nadhani nimemaliza, sina jambo lingine la kuendelea kukuambia, ila kitachokukuta nadhani utajifahamu.
Fanya kitu kionekane ndugu yangu. Fanya kitu kionekane.
Sawa.
Kuna shida leo. Kwa kata simu kwanza.
Yeah.
Ah, samani.
Vipi lakini?
Ah, kama kawaida vipi?
Fresh.
Fresh kabisa.
Naona umepoa.
Kama kawa. Vipi kijana wangu? Naona siku hizi nasikia una pesa sana. Afu isitoshe kwamba sijui yani siri ya mafanikio yako sijajua ni nini. Hebu nielezea kwa uchache kidogo.
Ah, kijana. Unajua nikwambie kitu kimoja ambacho hujajua kijana wangu.
Ndiyo kijana.
Vijana wengi nikiwashauri au nikiwapa mawazo ambayo unayowapa wanakuwa wana sita sita. Sijui kwa nini. Vipi wewe utaweza?
Mimi nitaweza kila kitu.
Yaani wanaridhika sana na maisha hapa kijijini.
Mimi sijaridhika na maisha kama haya.
Ndugu yangu, ngoja nikupe siri ya mafanikio.
Ndiyo.
Mimi kule mjini kuna kazi moja nafanya.
Ndiyo kabisa.
Unanielewa? Na hiyo kazi naweza nikasema ni mzito au yani ya kawaida tu, ni hali ya kawaida tu. Ila limradi uwe unaweza kuhimili na mwaminifu nini. Sijui unanielewa.
Kabisa sana nakuelewa.
Ndo jana nikuambie kitu kimoja.
Ndiyo.
Kule mjini kuna chama kimoja kinaitwa Freemason. Mbona umeshtuka kijana?
Hapana, chama hiko ni hatari sana.
Umewahi kukisikia? Ah, kijana, hamna. Usifikirie hivyo, yani sivyo ndivyo ilivyo. Sio hatari. Hatari kivipi yani?
Nasikia masharti yao ni magumu sana, unajua.
Hamna kijana, usiogope. Unajua kitu kimoja, unachokiambiwa na unachokiona ni vitu viwili tofauti. Kuambiwa na kuona ni vitu viwili tofauti. Wewe una vipi? Unahitaji hiyo kazi kwanza?
Kabisa, kutokana na mazingira niliyokuwa nayo nahitaji hiyo kazi. Nataka niwe kama wewe.
Kweli?
Kabisa.
Unajiamini?
Sana.
Basi kuhusu hiyo usijali. Unajua nini? Ah, sasa hivi time hii hapa unajua imeenda sana hii. Nipe namba yako ya simu bwana.
Kwa hiyo labda andikia tu ya kwangu, andikia tu ya kwangu hii hapa niandikia.
Ah.
Niandikia.
Ya hapo hiyo.
Okay, poa, mimi nitafanya jinsi nitakucheck, si unajua?
Mna salio mwe?
Umo lipo, umo lipo, umo lipo. Naona ngoma imesoma.
Ah, ni 78 hapo.
Hapo utasave Ngongo Boy, unajua?
Ah, hamna shida kijana.
Unajua ile nini? Unajua ile nini?
Mida kuna mchongo wa mashamba, kuna nini wameni.
Basi fresh, mimi nitavyokuwa tayari mimi nitakutext mtandaoni ili tulifanye ile swala iliyopo la wepesi zaidi, si unajua?
Naenda kuangalia mahekari huko. Poa pamoja kijana, kuhusu hilo usijali kabisa, usijali.
Fresh, usiniangushe jamangu, kutokana na mazingira kama mimi yani sielewi kabisa, umeelewa?
Hamna, yani kila kitu kitaisha.
Mimi nataka nifanye kitu.
Eh.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mida kijana.
Poa poa, haina shida. Jamaa huyu. Ukifaa kama huyu hata siku moja nini na mimi nikapo.
Ndugu yangu umenipotea hapa hapa.
Hapa hapa mwanangu, na sinajua
Ah, nimekuona kitambo ndugu yangu.
tupo, sinajua bize nini za mziki mziki hizi
Ah, kumbe ile issue bado unaendelea kuifanya.
bado naendelea, sinajua naendaga hapo kati hapo kwa producer mmoja hivi, lazima mambo yenyewe ndio hivyo yanakuwa magumu, yaani tunajitahidi kila tunavyopambana, sinajua yaani kila kitu kinakuwa kigumu, sijui hata kwa nini yani.
Ehe. Yeah. Yeah. Ah, ndugu yangu kazi umeanzia zamani mpaka sasa hivi mimi nikizania kwamba sasa hivi unakuwa umeanza kukua na wasanii wakubwa kidogo, umeshasogea mbele.
Kitambo yani yani ndio hivyo bado kabisa yani bado
Management umempata management? Ah, ndugu yangu unakosea wapi sasa?
hata si yani hata sijui kabisa ninapofeli.
Au ngoma zako unazozitoa sasa hivi hazionekani kwa watu, haziwafikii ujumbe mzuri?
Ujumbe upo, ujumbe upo.
Eh.
Ngoma najitahidi kutoa, ngoma najitahidi kutoa mzuri, ila sijajua ni kwa nini au labda management nayo bado labda sijaipata, sinajua.
Imekuwa shida. Ah, sasa sikiliza.
Ndio.
Kuna ngoma katikati hapo umeifanya?
Kuna ngoma nimeifanya, ngoma zipo.
Maana mimi na mabosi kibao naweza nikakuunganisha ndugu yangu.
Au vipi?
Eh, hilo inakuwa linaisha.
Itakuwa vizuri mbona sana hiyo.
Nige kwanza laza ngoma ambayo ulioitoa ndani ya mwezi huu.
Ndani ya mwezi huu.
Eh.
Ndani ya mwezi huu kuna track moja hivi nilitoa.
Eh.
Hii hapo isikia. Bila sababu mwenzenu nafokewa, au hakunipenda alikuwa na
Pea. Ona moyo wangu kwake nimegemea, eti au tuseme ndo anataka kuniwa, moyo na uma yani hadiso. Jamani, hayanaga komando, hayachagui mselabisho, ukiyakanyaga yatakuumiza. Mie napewa penzi la kioo, yani kila siku ngoma do. Acha niseme maneno sio choo, hizi hisia zinanimaliza kwa sasa, kumpenda tena sijamwona, iki kidonda sijui lini nitapona, kama ni pua nshangukia.
Ah, ndugu yangu hiyo mwanangu hiyo imeenda.
wewe mwanangu, sinajua au vipi?
Ndugu yangu nimekubali. Kumbe kipaji ndugu yangu unacho.
Ndio hivyo mwanangu.
Mwanangu sasa hilo limeisha, hilo niachie mimi.
Ndio.
So unajua mimi mbanga zangu nafanya nyingi mjini huko.
Nakubali.
Sasa wewe nakuunganisha na doni mmoja hivi, hilo issue inakuwa sawa.
Ndio.
Ndugu yangu umesikia kipaji cha ndugu yangu huyo?
Namkubali,
Au vipi mwanangu?
Umemuelewa au ulikuwa kwenye
nimeelewa.
Kweli?
arosto?
Kama hapana, nilikuwa namsikiliza yuko makini.
Eh? Anajua mwanangu aniangushi huyu nikimuingiza mjini huyu.
Of course yani. Unajua ile hakuangushi. Sema dogo kuwa makini kwa unachokifanya, sawa?
Sawa mwanangu.
Sio kwa tuangushe. Hii taasisi kubwa, ushanielewa?
Au vipi? Siwazi, tuko pamoja mwanangu.
Kuwa makini, baridi.
Poa mwanangu, sasa wewe namba yangu sio nayo au ulishapoteza?
Ndio. Nayo? Hapana, ipo.
Basi utanicheki kwenye simu.
Au vipi?
Eh.
Sema zingatia bana.
Mwanangu hilo limeisha.
Au vipi? Poa mkubwa.
Oh yeah, yeah.
Sababu mwenzenu napokewa, au akunipenda alikuwa naniongopea.